Kula. Baadhi ya Wakenya wamejitokeza kusherehekea siku hii na kutoa hisia zao kuihusu siku hii spesheli.
Hii siku ni siku special kwa wapendanao, familia, marafiki, na nimeitenga hii siku ikiwa itakuwa siku special kwa mpenzi wangu na wale ninaowapenda.
Siku ya leo naweza sema kuhusu watoto wetu, juu hao sasa ndio wanajua Valentine sana, ndio wanajua vile upendo. Niwaambie upendo ni kukaa na mtu mnapendana na mnaomba Mungu mkae miaka mingi.
Want people to buy flowers for their lovers and so to express their love to their loved ones. Yeah, those are my opinion.
Katika mtaa wa Kawangware, Wakenya wengi wako katika harakati za kuwanunulia wapenzi wao maua. Esther Jata, mfanyabiashara wa Kawangware, amekuwa kwenye ndoa kwa miaka 30 na hajawahi pokea maua kutoka kwa mpenzi wake, ila siku hii ya leo ana imani kuwa atapokea.
Kuhusu mambo ya siku hii ya Valentine, naweza tu kusema tumetoana mbali sana, na kutoka nikiwa msichana, mimi ni mama, kutoka nikiwa msichana nimenunua maua sana. Kwa hivyo hata mimi naweza taka anishukuru aniletee maua, juu kutoka wakati tuliaziana nimekuwa nikimnunulia. Kwa hivyo nagojea aniletee.
Wafanyabiashara hasa wauzaji wa maua walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na biashara yao.
Wakenya wenyewe wanapendana, na hii maua hii yote unaiona hivyo itaisha tu leo, juu watu wanapendana, unaona eh.
And as we talk now, this business is not so bad, but the people are they are buying flowers, although they just now people they are working. So I think in the evening people will come and they will buy the flowers. I know the business will peak today because people they love what the vile nature huwa inaenda. If it's Valentine, they just go with Valentine. If it's Christmas, they go with Christmas.
Leo ikiwa siku ya wapendanao, watu wameelezea hisia zao kuhusu siku hii. Seli Nyangere, Look Up TV, Nairobi.
Na mpenzi mtazamaji wangu, sijui wewe unasherehekea siku hii ukiwa wapi? Sema nami kupitia mitandao ya kijamii.